Hayawi hayawi sasa yamekuwa, licha ya kwamba bado haijafikia tamati, lakini mpaka kufikia hapa tunaamini kwamba maandalizi tayari yameshafanyika. Of course ni kama wiki moja tu imebakia ili tuweze kushuhudia jambo hili la kihistoria ambayo hakika ni ndoto ya kila mwanamke kuifikia hii siku. Sitaki kushuhudia ama sitaki kujua ni kwa jinsi gani Jacqueline Wolper sasa hivi ana furaha kweli kweli, kwa sababu unaweza ukaficha wewe, lakini mwisho wa siku inabidi kila kitu kiwekwe tu wazi, na hakuna mtu ambaye hajui historia ya Jacqueline Wolper katika mahusiano na mambo mengine kama hayo, licha ya kwamba vita vilikuwa ni vingi kweli kweli. Kuna watu wengine walikuwa wanasema hauwezi ukaolewa wewe na huyo kibenteni, walikuwa wanamuita kibenteni kwa sababu anaonekana ni mwanaume mdogo kweli kweli kiumri, lakini pia hata ukimtazama tu, yani Wolper amempita sana ama amemzidi sana. Lakini hapa ndo tunapata kujifunza kwamba age is just a number, lakini kinachomata ni upendo tu. Wamependana wenyewe tangu mwaka 2020 mpaka leo hii, na jambo lao linakaribia kutimia. Mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 11 ndio mambo yanaanza jamani, mambo yanaanza. Itakuwa ni Ijumaa, ni kama wiki moja hivi imebakia. Wale ambao walikuwa wanasema wawili hawa watakuja kuolewa, leo hii ni wajuze tu kwamba ndoa tunayo, ndoa tunayo ya Wolper na Rich Mitindo wake. Maana maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli. Mara watu wanasema huyo ni kibenteni, hawezi kukuoa wewe, mara sijui nini kimepanda kimeshuka, kama uliweza kuachana na Harmonize basi hauwezi kufika popote. Lakini huyu huyu ndiye ambaye amempatia uzao. Unafahamu Wolper si kwamba alikuwa hayuko tayari kuzaa katika umri wake, na ndio maana siku ile ambayo anajifungua ama anatuweka wazi kwamba amebarikiwa kupata mtoto wake wa kwanza, kuna maneno ambayo aliandika pale kwenye comment ya Wema Sepetu. Ni kama naye pia alihaso kweli kweli, ila anaamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ndoa tunayo, ndoa tunayo, ndoa tunayo. Ukipita huko mtandaoni sasa hivi, hii ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo inazungumzwa na mabango kama yote tayari. Mabango yameshawekwa sehemu mbalimbali hapa Bongo. Unaweza katika pitapita zako huko ukaliona hilo bango la Jacqueline Wolper na mchumba wake Rich Mitindo, usishangae kwa sababu ndio wanaelekea katika jambo lao. Na hata kupitia kwenye page yake Wolper ameweza kushare picha moja pambe kabisa inayomuonyesha yeye, yaani mafotoshoot tayari. Ninavyokuambia kwamba mambo tayari yameshaiva, ujue kabisa yameiva. Unafahamu, unaweza ukanyamaza ukaweka siri, lakini kuna vitu ambavyo huwa haviwagi siri. Alafu hiki ni jambo ambalo kila mwanamke analitamani, especially kuolewa ama kufunga ndoa na yule mwanamume ambaye umezaa naye. Hapo hakika hata watoto watakuwa na furaha, licha ya kwamba watoto hawatohesabika kwamba ni wa ndani ya ndoa, watakuwa ni wa nje ya ndoa sababu wamepatikana kabla hamjafunga ndoa, lakini kile kitendo tu cha watoto kufeel uwepo wa wazazi wote wawili hata kama walikuja kufunga ndoa baadaye sana baada ya wao kuzaliwa, ni jambo zuri kweli kweli, ni jambo ambalo linamata kuliko watoto kulelewa na baba mwingine ama kulelewa na mama mwingine, bana, na vitu vingine kama hivyo. Kidogo watoto inawatengenezea mazingira fulani vya kukosa ule upendo wa baba na mama kwa pamoja. Kweli ni jambo ambalo kuna kitu cha kujifunza hapa. Yaani ni kama Wolper anatuambia age is just a number, unaelewa? Kwa sababu mwanaume huyu kwake hakika ni mdogo, lakini ni moja kati ya wanaume ambao wanasema da, inabidi tuwajengee, wajengewe nini bango lao ama wapewe tuzo, kwa sababu ni mwanamume ambaye yuko low key sana, hana mbambamba, hana mambo ya mitandao, hana mambo ya nini, ametulia na ni mchapakazi, hajawahi kumzungumzia mpenzi wake vibaya, kujawahi kutokea ugomvi wowote, akafanya nini, ni mpole kweli kweli. Hakika Wolper akapata kitu chema. Wolper kupitia kwenye peji yake ameandika kwamba nyie naolewa mjue, alafu sasa naolewa na kiboko yangu. Haya mambo yameiva, harusi tunayo na tunaanza na single bana, tarehe 4 mwezi wa 11. Akamalizia kwa kuandika kama huja subscribe nenda kafanye hivyo nao. Shughuli yao itasimamiwa na Bona TV, shughuli zetu. Kwa hiyo ndo hao ambao tayari wameshaanza mambo mambo sasa hivi. Kuna wengine wanamwambia anamuiga Nandy, kwa sababu Nandy pia kuna vitu vingi sana alivifanya hata katika kuelekea jambo la sherehe yake hiyo ama harusi yake, mara kibao kata, mara makungwi, mara kitchen party. Yaani kulikuwa na masherehe kama yote, karibia wiki nzima alikuwa ni Nandy tu, Nandy tu.
Wasema Nandy jamani, Nandy kweli umeamua kutukomesha. Kwa hiyo hata yeye pia kuna namna fulani watu wanamwambia hebu jaribu kufanya kitu cha tofauti, jaribu kufanya kitu cha peke yako, usifanye kama kile ambacho amekifanya Nandy. Kwa hiyo tarehe 4 unaweza ukasema kwamba ni harusi yenyewe, kumbe sio. Ni kwamba ndo mambo yanaanza mpaka siku ya reception yenyewe, ndoa kanisani na sherehe yenyewe pengine inaweza ikafika hata huko tarehe ngapi, 9, 10, 10 na ngapi kwa, lakini tarehe 4 ndio mambo yanaanza, na sare kama unavyofahamu tayari zimeshasambazwa sehemu kadha wa kadha, kina Madangote, kina Khadija Kopa, kina nani, wote tayari wameshajipatia sare yao zao. Je, wewe mwenzangu umealikwa we? Mwaliko nao. Moja kati ya watu ambao wamewapongeza hapa ama watu ambao wamejitokeza kumpongeza Wolper katika hili jambo lake, of course, mara tu baada ya kuposti hapa, huyo hapa Zamaradi ameandika mambo ni moto na kuja leo huko. Miriam Odemba kaandika congratulations, congratulations dear, nitakuja niko mjini. Mwingine Director John akamwambia all the best kwako na kwa Richi, na wapenda, Mungu Baba azidi kuwabariki. Huyu anasema du, hongera, nikifikiria kipindi wanakuchamba jamani, kwamba unanuka hadi ndoa ni Mungu tu kaamua kuwadhalilisha watesi wako dada. Kwa kweli maana nimesema kuna vitu ukivitazama hapa yani ni testimony ama kuna ushuhuda ama kuna namna fulani, kuna mambo ya kuyachukua hapa katika lifestyle ama katika maisha, historia ya maisha ya Wolper kimahusiano na mambo mengine kama hayo. Mwingine akacomment akasema watu wamekazana ndoa za siku hizi ni ndoa. Watu wamekazana ndoa za siku hizi, ndoa za siku hizi, kwani Jackie anaolewa jamani. Yaani wewe anasema ndoa zenyewe za siku hizi hizi, omba Mungu Wolper. Wewe anasema kwamba anyway, mwingine alicomment akasema Mwenyezi Mungu awatangulie kila mkono wa adui utakaonyanyuka ukaharibiwe. Huyu amemwombea mema. I mean, mwingine anasema olewa tu shoga yangu, ndoa ni baraka na ni zawadi kutoka kwa Mungu, all the best, na Mwenyezi Mungu awapiganie mvuke salama. Huyu anasema mbona waiga Nandy, fanya kitu cha tofauti. Anamwambia kwamba unamuiga Nandy, hebu jaribu kufanya kile kitu cha tofauti ama jambo la tofauti. Huyu anamwambia hongera dada yangu, Mungu awatangulie katika shughuli yenu ikafanikiwe, msalimie P. Huyu anasema baada ya kuupiga mwingi sasa ni ndoa kwa kweli. Huyu anasema ushamba tu ndoa za siku hizi. Huyu anasema hongera Manka, uvumilivu, mvumilivu hula mbivu. Jamani, ile jina la Manka sijui limetokea wapi, ila ni majina ya Wachaga pia. Kondo hivyo jamani. Nakumbuka kwamba Jacqueline Wolper alivalishwa pete ya uchumba na alifanyiwa kama surprise. Rich Mitindo aliwapanga baadhi ya marafiki zake mashoga yani na watu wa karibu wa Wolper katika harakati za kumsurprise na pete ya uchumba. Ilikuwa ni mwezi wa 8. Yes, ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka 2021 ndo aliweza kumvesha pete ya uchumba. Na watu walishaanza kusema jamani, hiyo pete itauzea kidoleni, mbona ndoa bado bado nini? Lakini ndo hivyo, pete imekaa kwenye mkono, kwenye kidole. Ni kweli ni mwaka sasa, kwa sababu tunapozungumzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwaka huu hapa sasa hivi ni mwezi wa 11, ni mwaka. Lakini ndoa si jambo la kukurupuka tu, it's a process. Kwa tangu alivyomvesha pete ya uchumba ndio hapo sasa harakati zikaanza, tukaona mara wako Moshi, mara wako wapi. Kwa hiyo bila shaka ndugu wa pande zote mbili wameridhia na sasa jambo lao linaenda kufanyika. Hii itakuwa ni kapo ya ngapi ya mastaa ambao wanaweza kufanikisha jambo lao? Maana ilikuwa kwa Lulu na Majizo, ikaja kwa Nandy na Billnass, lakini roho hii Wolper naye anataka kutuaminisha kwamba mapenzi ya kweli pia yapo na hata mastaa pia wanaweza wakaolewa na wakadumu kwenye ndoa zao. Achilia komenti yako juu ya haya ambayo unayashuhudia kuhusiana na hii ndoa ya Wolper ambayo inaelekea huko ama tunaelekea huko, ambapo itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 11 na leo ni tarehe 25, hivyo kuna siku chache tu hapo, lakini usikute kutakuwa na kama wiki nzima hivi, maana hapo kuna nini, sio mambo haya mambo haya, kitchen party, send off, mpaka ndoa yenyewe hiyo. Tutakuwa tayari tumeshaona mengi na kushuhudia mengi, wenyewe wanaita reception. Anyway, achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.